Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Huku hali ikizidi kuwa tete Sudan, shirika la kimataifa la Amnesty lasema lina ushahidi kuwa vikosi vya Sudan vimefanya uhalifu wa kivita eneo la Darfur. Rais Keita wa Mali akatisha ziara yake huko Uswizi kufuatia mauaji ya takriban watu 100 katika kijiji kimoja eneo la Mopti. Huenda ukawa utaratibu mzuri wa siku za usoni, gari la umeme la hifadhi nishati ambayo baadaye hutumika ndani ya nyumba. Mambo yameanza kisiwani Porto Santo.
Na michezoni, Warriors waonyesha kwamba bado ndio mashujaa wa NBA. Japo wametoka na majeruhi akiwemo Kevin Durant, Golden State Warriors wavunja dhamira ya Raptors na kulazimisha mechi ya sita katika mechi ya kusisimua sana.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Shirika la kimataifa la Amnesty limeelezea kwamba lina ushahidi vikosi vya Sudan vimekuwa vikifanya uhalifu wa kivita katika eneo la Darfur. Shirika hilo linasema zaidi ya vijiji 45 vimeangamizwa kabisa au kwa kiasi fulani katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Hayo yakiendelea, uongozi wa Sudan uliwapeleka waandishi wa habari katika hospitali kadhaa za Khartoum kujionea kile ilichoelezea kuwa ni uharibifu uliofanywa na waandamanaji. Wazir Hamsin ana maelezo zaidi.
Linaweza kuonekana kama wazo zuri kwa wengine kuwapa waandishi wa habari taarifa za upande wa serikali, lakini wakati tukiwasili kuliko kusudiwa, ukweli unadhihirika. Kikosi maalum, wanamgambo wanaowatesa raia. Hapa wanafahamika kama Janjaweed kutokana na uovu wao katika eneo la Darfur. Walikuwa nje ya zahanati ambayo tunapelekwa. Tulionyeshwa ofisi zilizopekuliwa. Haya ndio waliofanya waandamanaji, walituambia waongozaji wetu. Wanamgambo walitufuata na waliona aibu walipoona kamera zetu. Iliwalazimu maafisa hao kuwaomba ili waturuhusu kupiga picha.
هذا هو المستشفى اللي انه حصل فيه ضرر من قبل الثوار باعتباره داخل شارع النيل، وكل الأحداث اللي انه شهدها شارع النيل اللي هم
Hii ndiyo hospitali vile ilivyoharibiwa na waandamanaji. Wameharibu vifaa kabisa, dawa na samani.
Unaamini hilo kweli?
لكن تم الهجوم بالتأكيد.
Bila shaka ilivamiwa na kuharibiwa. Hatuwezi kuthibitisha nani amefanya hivi. Tunaweza kuthibitisha ilivamiwa.
Lakini mtu aliyeshuhudia ambaye hakutaka tumtambulishe jina lake anasema wanamgambo ndio waliofanya mashambulio haya. Tulielekea eneo la Omdurman. Katika hospitali hii walitaka kutuonyesha vile maisha yalivyorudi kama kawaida. Kwa muda wa siku mbili sasa, hospitali hii imefungwa kutokana na ukosefu wa usalama hapa. Sasa hivi wagonjwa hawa wako hapa wanasubiri msaada ambao haupatikani. Familia ya Ali Omar Hilal mwenye umri wa miaka 45 inaomboleza kifo chake. Alifariki kutokana na kile wanasema ni kisukari. Mdogo wake amepatwa na mshtuko. Familia hii imelazimika kutafuta msaada, imeshindikana kupata huduma za afya kutokana na vurugu za hivi karibuni katika nchi ambayo matumaini yanafifia kila siku. Wazir Khamsin, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mahakama nchini Botswana imefuta kosa la jinai kwa wapenzi wa jinsia moja ambayo ilikuwa imepigwa marufuku katika sheria iliyotungwa wakati wa ukoloni na adhabu yake ilikuwa ni kifungo cha hadi miaka 7 gerezani. Kelele za furaha zilisikika mahakamani katika mji mkuu wa Botswana, Gaborone, wakati uamuzi wa mahakama wa kauli moja ulipokuwa ukisomwa. Majaji wamesema ubaguzi wowote ule dhidi ya mtu yoyote katika jamii ni ubaguzi dhidi ya wote.
Polisi wa kutuliza ghasia wamejitokeza kwa wingi katika mitaa ya jiji kubwa kabisa la Kazakhstan, Almaty, baada ya usiku mzima wa kupinga uchaguzi uliofanyika. Makundi ya watu wenye ghadhabu yalianza kujikusanya siku ya Jumatatu ilipojulikana tu kuwa Rinat Zaitov, mshairi na mwanaharakati ambaye aliulaani uchaguzi uliofanyika siku ya Jumapili, akisema kuwa kura ziliibwa na anaanzisha vuguvugu lake mwenyewe la kisiasa. Waokoaji wa meli wamenyanyua mabaki ya boti moja ambayo huwachukua watu na kuwapitisha katika mto Danube ilikozama baada ya kutokea ajali mwezi uliopita katika mji mkuu wa Hungary, Budapest. Kreni moja au winchi kubwa iliinua boti hiyo The Mermaid kutoka mtoni ambako ilizamia tangu ilipogongana na meli moja kubwa. Wa Korea Kusini 19 walikuwa katika mapumziko na baharia mmoja wa Hungary waliuawa katika ajali hiyo iliyotokea usiku. Rais wa Mali amesitisha ziara yake nchini Uswizi kutokana na mauaji ya takriban watu 100 kwenye kijiji kimoja mkoani Mopti. Kijiji hiki kina watu wengi sana kutoka kabila la Dogon na viongozi wamewalaumu wachungaji wa kabila la Fulani kwa shambulio hilo. Zaidi ya watu 100 waliokimbia shambulio hilo Jumatatu wamekutwa wamejificha ndani ya shule moja wakiwa hai na salama. Elizabeth Kazibure anatuelezea zaidi.
Ni hali halisi inayoonekana katika kijiji hichi baada ya wanaoaminika kuwa wa kabila la Fulani kuvamia kijiji pinzani cha Dogon usiku wa manane. Nyumba ziliteketezwa na takribani watu 100 waliuawa. Kabla ya kurejea nchini Mali, Rais Ibrahim Boubacar Keita amewaomba watu wa Mali waungane pamoja na maslahi ya nchi hayawezi kuendeshwa na visasi.
Ce n'est pas à un cycle vengeance
Tumeumizwa sana, lakini tusifanye huzuni yetu ikawa mbaya zaidi kwa kujiongezea huzuni na mzunguko wa visasi. Kwa leo nchi hii haihitaji visasi. Badala yake tujenge umoja wa mioyo, umoja ambao ni kitu pekee kitakachotuwezesha kusonga mbele na kuruhusu taifa letu liishi, kwa sababu ni swala ambalo litawezesha nchi yetu kustawi. Mali ipo kwenye njia panda.
Ghasia baina ya wawindaji wa Dogon na wafugaji wa Fulani zimesababisha mauaji ya mamia ya watu tangu mwezi Januari, ambapo mwezi Machi watu wenye silaha waliwaua zaidi ya Wafulani 150, mauaji ya kikatili mno kuwahi kutokea katika historia ya Mali. Msaada mwingine kwa serikali ya Mali, Umoja wa Mataifa umetoa msaada wa ndege asubuhi ya leo ili kuepusha mashambulizi zaidi.
The mission is coordinating its response in support of Malian authorities, and the United Nations system in Mali is mobilizing to provide humanitarian assistance to help people affected.
Ujumbe wetu unapanga namna gani ya kuisaidia serikali ya Mali, na mfumo wa Umoja wa Mataifa nchini Mali unasaidia kutoa msaada wa kibinadamu kusaidia wote walioathirika.
Kwa sasa mamlaka inasema miili ya watu 95 imepatikana ikiwa imeteketezwa, lakini idadi ya vifo inaelekea kuongezeka huku wengine 35 wakiwa wamezikwa hadi sasa. Elizabeth Kazibure, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Zaidi, shirika la kimataifa la Amnesty limetangaza kwamba lina ushahidi unaothibitisha kwamba vikosi vya kijeshi vya serikali ya Sudan bado vimekuwa vikitekeleza uhalifu wa kivita katika eneo la Darfur. Shirika hilo limesema zaidi ya vijiji 45 vimeshambuliwa katika kipindi cha mwaka mmoja. Zaidi ya watu 100 waliofanikiwa kukitoroka kijiji cha Sobane Da nchini Mali kilichoshambuliwa siku ya Jumatatu wamepatikana wakiwa hai na salama. Afisa mmoja wa serikali alinukuliwa akisema walikuwa wamepata hifadhi katika shule moja. Kenya imefunga mpaka wake na Somalia kwa muda usiojulikana upande wa kusini mashariki mwa Lamu na kupiga marufuku biashara mpakani. Mamlaka zimeongeza ulinzi wa doria mpakani kutokana na shambulio lililofanywa tarehe 3 mwezi Juni na Al-Shabaab katika kaunti ya Mandera iliyoko kaskazini mashariki, ambapo polisi mmoja wa akiba aliuawa na wakereketwa hao wa Al-Shabaab. Tarehe 9 Juni usafiri wa umma ulisimamishwa hapo Mandera kutokana na kile polisi walichokiita tishio la ugaidi. Na sasa tunaungana naye Muhammad Abdillahi, mchambuzi wetu akiwa katika studio zetu za Nairobi. Karibu sana Abdillahi. Uhusiano Tumeona baina ya Kenya na Somalia unaonekana kama unazidi kuzorota. Nini hasa tatizo?
Asante Zuhura. Kwanza ni lile tatizo la kiusalama kutokana na Al-Shabaab na yale mashambulizi ambayo yanafanyika kila wakati, ingawaje katika siku za hivi karibuni kumekuwa na ule mzozo ambao unahusu umiliki wa maeneo ya bahari ya Hindi yanayopakana na Kenya na yanayopakana na Somalia. Hilo ni swali lingine, lakini kwa sasa inavyoonekana ni jambo la kiusalama. Kuna pengine taarifa ambazo sisi hatuna ambazo ni za siri za kiusalama ambayo serikali imepokea. Kwa mfano, jambo moja ambalo wamesema ni kwamba wavuvi wa Kenya wasiende upande wa Somalia. Sasa hiyo ni hasara kwa wavuvi, si hasara kwa upande ule mwingine.
Unahisi hali ni mbaya kiasi hicho kama unavyosema kwamba huenda kuna habari ambazo watu wengine hawana? Unadhani hali ni mbaya kiasi hicho mpaka kufunga mpaka?
Ni mbaya kwa sababu ninavyofikiria ni kwamba kama unavyojua pengine ni kwamba hata mabasi ambayo yanakwenda Mandera ambayo ni kaskazini ya mashariki karibu na mpaka wa Ethiopia ni kama masafa ya kilomita 500 hivi hayakubaliwi kwenda huko. Hilo ni eneo ambalo linapakana kwa upande mmoja na Ethiopia na upande mwingine na Somalia. Kwa hiyo hizi hatua zilizochukuliwa ni hatua kali kweli kweli, kuwakataza wavuvi, mabasi kusimamishwa. Lazima tunavyohisi ni kwamba kuna sababu kubwa ya kiusalama.
Na unahisi hili swala litaweza kutatulika? Maanake kama ni swala la usalama linaweza likawa basi kwa muda mrefu sana.
Linaweza kutatulika mara nyingi kama wakiona kwamba hakuna tisho, basi tena nafikiri watapunguza kidogo ile control au kusimamia hiyo maeneo ya kiusalama kwa nguvu. Kwa hiyo sijui, lakini kama unavyoelewa ni kwamba mpaka wa Somalia na Kenya umekuwa katika hali nyeti, na hatuwezi kusema kwamba umefunguliwa na katika maeneo mengi. Na tunapozungumza kuhusu mpaka, Zuhura, kumbuka kwamba ni yale maeneo tu ambayo ni ya miji ambapo mtu unaweza kuvuka, ambapo kuna barabara zinaingia, lakini zile sehemu nyingine ni vigumu kabisa kuweza kucontrol.
Kwa hiyo kwa kifupi tu, wakazi wa mpakani wataathirika vipi kufungwa kwa mpaka huo?
Wakazi wa mpakani wataathirika sana, kwa sababu huu mpaka huu kama unavyoelewa, watu hao ni watu wameishi miaka kuja miaka nenda, na mifugo wanategemeana kwa upande zote mbili, sio tu kwa upande wa biashara. Hata mvua ikinyesha upande mmoja, mifugo inapeleka upande ule. Na kwa upande wa wavuvi kama ilivyoelezwa, wanaenda wanavua, hawana mpaka, wanaweza kwenda kuvua mpaka kule ndani kabisa kule nchini Somalia. Na kama sasa hawataweza kufanya hivyo, basi hapana shaka kwamba wataathirika.
Shukran sana. Ni mchambuzi wetu huyo Mohamed Abdillahi akiwa katika studio zetu za Nairobi. Korea Kusini ina hali chafu ya hewa miongoni mwa mataifa yaliyoendelea duniani. Hii ni kwa mujibu wa shirika la uchumi na maendeleo. Wakati binadamu kwa muda mrefu amekuwa akijikinga kwa kuvaa kinga maalum usoni, wasiwasi umezuka kuhusu wanyama. Watu wanaomiliki wanyama wamekuwa na mashaka kuhusu afya za wanyama wao na baadhi wameanza kuwavisha kinga. Nicholas Mtenga anatuarifu zaidi.
Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba, na ndivyo wanavyofanya wamiliki wa mbwa.
주인인 저만 쓰고 나가기 너무 미안해서 찾아보다가 진짜 강아지들한테도 이 마스크가 필요하다는 걸 이제 보고
Nilihisi vibaya kuona mimi nikivaa kinga, lakini sio mbwa wangu. Nilifanya utafiti na kuona kwamba mbwa anahitaji kinga pia.
Baadhi ya wamiliki wameamua kulivalia njuga swala la hewa chafu katika taifa hili.
Kuna siku nyingi sana mfululizo ambazo kuna hali mbaya ya hewa chafu, na nikitaka kumtembeza mbwa wangu nashindwa kabisa, lakini sikutaka akae ndani tu, kwa hiyo nikajaribu kutumia kinga hii.
Kwa mujibu wa taasisi ya maendeleo na uchumi ya OECD, Korea ya Kusini ni moja ya nchi zenye hewa chafu zaidi katika mataifa yaliyoendelea duniani. Na ikiwa moja ya miji yenye watu wengi duniani, hewa chafu ni hatari kwa binadamu na wanyama.
그래서 이제 저희 강아지도 이제 저희 가족 같으니까 같이 마스크를 씌워주게 됐어요.
Kwa kuwa mbwa ni kama familia yangu, namvalisha kinga.
Dr. Na anasema wanyama wanapata wakati mgumu kuliko binadamu.
반려동물이 1kg당, 그러니까 몸무게당 흡입하는 공기의 양이 사람보다 많다는 거.
Wanyama wanavuta hewa chafu zaidi kuliko wanadamu, na kwa kuwa wanyama wako karibu na ardhi, wanavuta hewa yenye uchafu zaidi.
두 번째는 반려동물의 체고가 낮잖아요. 낮은 곳에서 마시는 그 미세먼지, 그러니까 훨씬 좀 유해하다는 마지막으로는 반려견이 외출 시에는 털에 묻은 미세먼지가 이제 그대로 그 집안으로 유입돼서 그걸 다시 제2차 흡입을 하게 되는.
Vile vile, kwa kuwa wana manyoya, wanapotoka nje uchafu hunasa kwenye manyoya yao, na wakirudi ndani wanaendelea kuvuta uchafu tena.
Anasema kinga hizi ni bora kuliko kutowavalisha chochote, lakini bado haijathibitishwa inasaidia kwa kiasi gani. Mbwa wenyewe hawapendi sana kinga hii.
적응은 잘 되지 않는 것 같습니다.
Sidhani kama mbwa wangu amezoea.
이제 간식으로 달래서 깨워가지고 외출을 하려고 했었는데요.
Huwa nampa chakula kitamu ili kumtuliza kabla ya kumvalisha na kwenda naye nje.
강아지들을 위해서 해줄 수 있는 게 이거밖에 없어서 조금 더 아이들이 불편해하지 않고.
Kwa sasa wenye mbwa watalazimika kutumia nyenzo zilizopo mpaka kinga nyingine itakapopatikana. Nicholas Mtenga, BBC.
Na baadaye katika michezo, timu za Afrika zaendelea na kipigo katika kombe la dunia. Lakini hilo haliwatishi wachezaji wala mashabiki. Timu ya tatu ya Afrika kucheza Cameroon wamelazwa na Canada. Dayo Yusuf atakuwa hapa na habari zaidi michezoni. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwake Dayo Yusuf kwa taarifa za michezo. Karibu Dayo.
Asante Zuhra. Na tuanzie maandalizi ya kombe la taifa bingwa Afrika ambako tayari nchi kadhaa zimetangaza vikosi vyao vitakavyopambana na Misri au nchini Misri kuanzia siku chache zijazo. Mshambuliaji wa Tottenham Victor Wanyama anaongoza kikosi cha Kenya Harambee Stars. Ndani ya timu hiyo amejumuisha pia Philemon Otieno na Joash Onyango ambao wanachezea mabingwa wa ligi ya Kenya Gor Mahia, pamoja na Abud Omar ambaye anacheza soka ya kulipwa nchini Romania. Kocha wa Uganda Sebastian Desabre pia ametangaza vijana wake 23 akiwemo mlinzi wa zamani wa Gor Mahia Godfrey Walusimbi ambaye kwa sasa hajasajiliwa na klabu yoyote. Lakini katika kikosi hicho hakuna shaka kubwa, kwani wachezaji 14 waliotajwa ni wale wale waliochezea nchi hiyo katika shindano lililotangulia la kombe hilo la AFCON. Mshambuliaji Asamoah Gyan amejumuishwa katika kikosi nguvu cha Ghana baada ya kubatilisha uamuzi wake wa awali wa kujiuzulu kutoka kuchezea timu ya taifa kutokana na mzozo wa kupokonywa unahodha wa timu hiyo ya Black Stars. Kocha Kwesi Appiah amewataja pia washambuliaji Andrew Aye ambaye ndiye anayeshikilia uongozi wa timu kwa sasa. Na nyota wa Liverpool Mohamed Salah yupo juu kabisa katika orodha ya wachezaji watakayobeba bendera ya Misri iliyotajwa na kocha Javier Aguirre leo. Ahmed Al Muhammadi ambaye alisaidia klabu yake ya Aston Villa kupandishwa cheo katika ligi kuu ya England pia ametajwa akisindikizana na Mohamed Al Nani wa Arsenal na Ahmed Hassan Kouka anayesakata kabumbu nchini Ugiriki na klabu ya Olympiacos. Toronto Raptors walipoteza fursa nzuri ya kutia kibindoni ubingwa wa NBA msimu huu walipopoteza uongozi wa vikapu 6 na kuachia Golden State Warriors kuwashinda kwa alama 106 kwa 105. Golden State walikumbwa na mazingaombwe baada ya nyota wao Kevin Durant kuchechemea kutoka uwanjani kutokana na jeraha la mguu. Inahofiwa huenda asiweze kucheza mechi zijazo, lakini bado anafanya uchunguzi. Warriors walitawala kiasi kikubwa cha mechi hiyo mjini Toronto na waliimarisha ulinzi mkali kufikia dakika za mwisho na kuweza kutia ndani vikapu vya 3 pointers tena 20 hivi vikifuatana ili kuziba pengo kwa haraka. Hii ina maana kuwa Toronto Raptors bado wanaongoza kwa ushindi wa mechi 3 kati ya 5, lakini wamelazimika kuingia mechi ya 6 itakayochezwa siku ya Alhamis mjini Oakland, Marekani. Kipigo kwa Waafrika kimeendelea katika kombe la dunia la wanawake linalochezwa nchini Ufaransa. Usishangae kuwaona hao mashabiki wa Cameroon wanavyoshangilia, ni kutokana na kuota sugu kwa kipigo. Cameroon jana wamechabangwa 1-0 na Canada, wakiwafuata wenzao Afrika Kusini na Nigeria ambao wameadhibiwa 3-3 nao katika mechi za ufunguzi. Lakini kwa mtazamo mzuri wa mechi, Cameroon ndio waliocheza bora zaidi na mashabiki wao wameelezea walivyo na matumaini bado katika mechi zijazo. Mechi yao ya pili wanakutana na Netherlands siku ya Jumamosi, lakini kesho Nigeria wanakutana na Korea ya Kusini. Mechi iliyomalizika hivi karibuni ni Chile na Sweden ambao wametoka sare, na awali Netherlands walifungua mechi zao kwa kishindo katika mechi ya kusisimua zaidi ambapo waliweza kuwafunga New Zealand 1-0. Mabingwa watetezi Marekani wanasema wanayo presha nyingi kutetea kikombe mwaka huu, japo wanacheza mechi yao ya kwanza katika chini ya nusu saa ijayo wakikutana na Thailand. Itakuwa mechi ngumu, manake mwisho walipokutana na Thailand waliwachapa 9-0. Kwako Zuhra.
Asante sana kwa taarifa hizo. Na kwa taarifa za hivi punde tulizopata kutoka Sudan zinasema upande wa upinzani utasimamisha kampeni yake ya kutotii serikali kuanzia siku ya Jumatano. Tangazo hilo limetolewa baada ya jeshi kukubali kuachilia huru wafungwa wa kisiasa. Kwa mujibu wa mpatanishi kutoka Ethiopia, pande zote mbili zimekubaliana kurejea mazungumzo.
Na sasa tuelekee kisiwani Porto Santo ambacho kiko karibu na Madeira. Kimeanza jaribio la kuhifadhi nishati ndani ya betri za gari zinazotumia umeme kama mbadala wa kuhifadhia umeme kisiwani humo. Magari hayo huchaji betri kwa kutumia nguvu za jua na halafu hurejesha nguvu za umeme katika nyumba za watu nyakati za usiku. Baadhi ya wataalam wanatarajia kuwa kuhifadhi nishati kwa njia hii utakuwa ni mtindo utakaofuatwa duniani kote. Chama Omar Matata anatusimulia zaidi.
Uzuri wa kisiwa cha Porto Santo huwavutia watalii wengi wanaopenda mazingira ya asili, lakini watu wanahitaji nishati, na kwa jinsi inavyozalishwa hapa hivi sasa huharibu hali ya mazingira halisi. Uchafu huu unatoka katika jenereta linalotumia dizeli ambalo husambaza umeme katika nyumba za watu. Kusafirisha dizeli ni gharama kubwa na pia huchochea mabadiliko ya tabia za nchi. Serikali ya eneo hili inataka njia safi, nishati inayoweza kubadilishwa tena na tena. Lakini nguvu ya upepo na nguvu za jua zitatitirika, hivyo kunahitajika njia ya kuhifadhia nishati ili itumike wakati wa usiku. Ufumbuzi ni huu: gari linalotumia umeme. Lakini sio gari kama tunalolijua, kwani katika siku za usoni magari ya umeme yatatiwa betri ndani yake ili kuhifadhi nishati katika eneo la kuhifadhia umeme. Ni gari ya aina yake, kwani huhifadhi nguvu za kutosha ili iweze kuendesheka.
A car is only used part time for its mobility.
Gari hutumia sehemu tu ya safari zake.
And so the rest of the time it is available next to an electricity grid to be used for the grid.
Muda uliobaki huwekwa karibu na eneo la kuhifadhia umeme ili iweze kutumika hapo.
Kiwanda kinachoweka mfumo wa kutumika kuwili kwa betri hizo inaamini kuwa teknolojia hii itabadilisha uhusiano wetu juu ya magari yetu.
Think if you own a car, it costs you a fortune, it costs you a lot of money.
Tunachokifanya ni cha kuvutia sana, kwa sababu unafikiria kwamba ukiwa ndani ya gari inakugharimu pesa nyingi.
If you have a car that can feed energy back into the grid, you can actually earn money during the time it's parked.
Ukiwa na gari ambayo itarejesha nishati katika eneo la kuhifadhia nishati, utakuwa unapata pesa wakati ikiwa umeiegeza gari hapo.
If there's no renewable energy available, you can feed it back and you earn money. So that really changes the whole idea of owning a car.
Katika eneo hili la Porto Santo, baadhi ya gari za polisi tayari zinatumia umeme. Ili kuimarisha eneo la kuhifadhia nishati, nusu ya magari kisiwani hapa kama teksi zinahitaji kuhifadhi na pia kutumia nishati. Chama Omari Matata, BBC.
Naam, na sasa basi tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu taarifa hiyo iliyotoka ya magari ya umeme. Na Hassan Nampwahi anasema kutoka zama za mawe hadi leo tumepiga hatua na bado tunahitaji maendeleo zaidi ili kuyamudu mazingira yetu. Ni kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Sadok Rafael anasema teknolojia nzuri ambayo inapaswa kusambazwa vijijini ambapo umeme haujafika ama ni vigumu kufikisha miundombinu ya umeme. Na Khalid Said Kachuru yeye anasema ni ubunifu mzuri sana ambao ukiimarika utakuwa nishati pendwa duniani kote. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye, kama hali ya hewa imekuwa kali sana upande wako hivi karibuni, hebu tazama mvua hiyo ya mawe. Hiyo mvua ya mawe ilichapa mji wa Bavaria nchini Ujerumani siku ya Jumatatu. Mengine yalikuwa makubwa kuliko mipira ya gofu. Tizama hiyo. Hey. Mvua ya mawe hiyo, sio vipira hivyo. Na kuna maeneo mengine mvua ilikuwa kubwa sana mpaka vioo vya magari navyo vikavunjika. Kwa hiyo sijui mabadiliko ya hali ya hewa
Ndio hayo hayo. Picha zingine hizo za pale baharini napendeza, lakini naogopa ukiwa pale.
kabisa.
Tukomea hapa. Mimi naitwa Dayo Yusuf, masalam.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.